Kwa niaba ya kamati ya maandalizi ya tuzo za umahiri wa uandishi wa habari Tanzania EJAT 2021, inatangaza kuongezwa kwa kundi moja la kushindaniwa na kufanya makundi yanayoshindaniwa kwa sasa kuwa 19. Kabla ya kundi hili kulikuwa na makundi 18. Kwa hiyo hili moja linaongezeka inakuwa 19. Kuongezwa kwa kundi hilo kunafuatia ombi la Tume ya Maendeleo ya Ushirika Tanzania TCDC ya kutaka kuwa na kundi ambalo litahusisha habari za vyama vya ushirika nchini, ikiwa ni pamoja na shughuli za vyama vya ushirika. Kundi lililoongezwa ni tuzo ya uandishi wa habari za ushirika ambalo wakati wa mashindano litatizamwa katika vigezo vile vile vinavyotumika kwenye makundi mengine. Tuzo hizo zilizinduliwa na Makamu wa Kwanza wa Rais na Waziri Mkuu mstaafu Mheshimiwa Joseph Sinde Warioba wakati wa kilele cha tuzo za umahiri wa uandishi wa habari za mwaka 2020 Septemba 10 mwaka huu zilizofanyika jijini Dar es Salaam. Makundi mengine yanayoshindaniwa katika tuzo hizo ni pamoja na tuzo ya uandishi wa habari za uchumi, biashara na fedha, tuzo ya uandishi wa habari za michezo na utamaduni ya kilimo, tuzo ya uandishi wa habari za elimu, tuzo ya uandishi wa habari za utalii na uhifadhi, tuzo ya uandishi wa habari za uchumbuzi, tuzo za uandishi wa habari za data. Makundi mengine ni tuzo ya uandishi wa habari za haki za binadamu na utawala bora, mpiga picha bora kwa upande wa magazeti, mpiga picha bora kwa upande wa runinga, mchora katuni bora, tuzo ya uandishi wa habari za jinsia na watoto, tuzo ya uandishi wa habari za gesi, mafuta na uchimbaji madini. Na wafadhili wa kategori hii ya gesi, mafuta na uchimbaji madini ndio ambao wametuwezesha kufika katika mafunzo ambayo tutayafanya leo ambayo tunaita masterclass. Kundi lingine ni tuzo ya uandishi wa habari za walemavu, tuzo za uandishi wa habari za afya, tuzo za uandishi wa habari za sayansi na teknolojia, tuzo za uandishi wa habari za hedhi salama, tuzo za uandishi wa habari za ushirika na kundi la wazi. Hili kundi la wazi ni kundi ambalo huwa linapokea stori zote ambazo hazifiti kwenye haya makundi ambayo yametajwa hapa juu. Kwa hiyo ukiona umeandika story ambayo haiangukii kwenye haya makundi, unaipeleka kwenye kundi la wazi.
Wa Savings and Credit, najua wote tunaofahamu hapa ni SACCO. Hata waandishi wa habari natambua mna vyama vyenu vya ushirika wa akiba na mikopo. Sasa hivi ndio vimekuwa vikitoa chachu sasa kwenye uchumi wa nchi na hasa mtu mdogo mdogo. Wote tumeona namna bora wananchi walivyoweza kutatua matatizo yao mbalimbali kupitia kwenye vyama hivi vya akiba na mikopo. Sasa hivi tuna vyama vya akiba na mikopo kwenye sekta rasmi na kwenye sekta isiyo rasmi. Sehemu za kazi tunazo SACCOS kubwa na zenye nguvu. Kwa wakulima tunazo SACCOS zenye nguvu, lakini pia kwa wajasiriamali na wafanyabiashara ndogo ndogo nako tumeanzisha vyama hivi vya akiba na mikopo. Na uwekezaji wake wote nafikiri mnaofahamu ni mkubwa, na ndio maana hata serikali sasa baada ya kuona kwamba sekta imepanuka ikaingizwa rasmi kwenye sheria ndogo ya fedha, sheria namba 10 ya mwaka 2018 na kanuni zake za mwaka 2019. Huko nafikiri mnafahamu namna hivi vyama vya akiba na mikopo vinavyofanya kazi zake kwa ufanisi. Uwekezaji ni mkubwa umefanyika huko, umekuwa kunufaisha sana wananchi na umekuwa ni sehemu muhimu sana katika kustimulate uchumi wa nchi yetu. Sasa ukichukua sasa, nimetoa mifano miwili ya vyama hivi vya kwenye sekta ya kilimo, sekta ya mifugo na kwenye vyama vya akiba na mikopo. Kwa mifano hii michache unaweza kuona sasa ni namna gani ushirika unavyotoa mchango kwa sehemu kubwa katika kuinua hali ya uchumi ya wananchi moja moja na katika makundi haya, namna gani yameweza kutatua changamoto zao za Katika maendeleo ya jamii na ukuaji wa uchumi wa nchi yetu. Kwa sasa wananchi wanajipatia manufaa makubwa kupitia kwenye ushirika. Huko kwenye vyama vya akiba na mikopo wananufaika zaidi kwa kupata mikopo yenye masharti nafuu. Na huko kwenye kilimo tunaondoa sasa ile changamoto ya upatikanaji wa masoko ya wananchi. Sasa ushirika umeweza kuchangia sana katika masuala ya maendeleo ya elimu, maendeleo ya afya na changamoto nyingine mbalimbali ambazo zimekuwa zikiwakabili wananchi wetu. Kwa hiyo kwa namna gani sasa unaweza ukaona ushirika una mchango mkubwa katika kuwaondolea wananchi hali yao ya unyonge, kuondolea hali yao ya umaskini na kuwaletea furaha wananchi wa Tanzania. Kwa hiyo ilionekana sasa kupitia ushirika hatuna sababu ya kunyamaza, hatuna sababu ya kutangaza ushirika vibaya. Lazima tutangaze ushirika vizuri na wananchi waweze kutumia fursa zilizopo katika ushirika. Ushirika ni wazi, kila mmoja anayo nafasi ya kuingia katika ushirika na kila mmoja anayo nafasi ya kutumia fursa zilizopo katika ushirika kwa ajili ya kujiletea maendeleo. Ushirika ni wa wananchi. Ushirika sio mali ya serikali. Hivi ni vyama vya wananchi. Serikali kazi yetu ni kuvisimamia, kuviona vinaendeshwa kwa mujibu wa sheria zilizowekwa za nchi. Kwa hiyo mahali ambapo kuna changamoto katika ushirika, jukumu letu ni kuhakikisha kwamba changamoto hizo tunazipunguza na kuziondoa kabisa. Malengo yetu ni kuhakikisha kwamba ushirika unakuwa ni nyenzo muhimu na nguzo muhimu katika kuwaendelea wananchi wa taifa hili. Na mnafahamu wote kwamba ushirika ulianza kabla ya uhuru, na ushirika ulifanya kazi kubwa sana katika kupigania uhuru wa nchi hii. Kwa hiyo wote wazee wetu hapa wangekuwepo wangesema kupitia kwenye vyama vya ushirika ilikuwa ni chachu ya kumkomboa Mtanzania.